Katibu wa habari ya uenezi wa chama cha ACT Wazalendo Janet Rithe amesema msimamo wao bado uko pale pale na wanashinikiza kuendelea na maandamano,
Maandamano haya yaliitishwa kwa staili tofauti. Ilikuwa ni maandamano kwamba watu walitoke kwenye kata zao walizokuwepo waende kwenye ofisi ya msimamizi uchaguzi wa kata. Kwa hiyo yalikuwa sio maandamano ya kukusanyika mahali pamoja, yalikuwa maandamano ya kila eneo, kila kata, watu walikoomba ridhaa ya kuongoza maandamano yalikuwa yanafanyika kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba watu wajitokeza kwa wingi, lakini ndio tunaendelea kupata taarifa maeneo mbalimbali, watu wakiwa wanakamatwa kuambiwa kwamba wanachochea maandamano. Sasa hatujui kama wamekamatwa kwa ajili ya maandamano ama wanachochea maandamano, sijui tafsiri ya polisi haswa ni ipi.
kwamba wamekamatwa watu katika maeneo tofauti ambayo maandamano hayo mmesema yanafanyika. Inaleta tija yoyote kwenu katika kushinikiza matokeo yaliyotolewa?
Ya, tunaweza kusema kwamba hii kamata kamata wao wamelenga maalum kwa ajili ya kupunguza nguvu za watu wa chini, kwa kama kututisha kwamba viongozi wanakamatwa, kwa hiyo watu wengine wote waogope na kila mtu aogope. Mimi niweze kuwasihi tu Watanzania wote, hawana maabusu, hawana jela za kutuweka Watanzania wote. Tafsiri yake ni kwamba tusirudi nyuma wala tusiogope, tuendelee na mapambano.
Kwa jumla tu upinzani ulisema kwamba hautambui matokeo ya uchaguzi, lakini kuna baadhi ambao ya viongozi ambao wamechaguliwa kupita, kama kiongozi huyu Aida Khenani amesema kwamba hatobadilisha hivyo, ataendelea kukubali kwamba kuapishwa ili atumikie wananchi wake. Labda hamuoni kwamba pengine nyinyi wenyewe kwa wenyewe kufikia sasa mmeanza kubadilishana ama mnatofautiana na jinsi maamuzi mliokuwa mmetoa awali?
Maamuzi yoyote yanayotolewa lazima yapite kwenye vikao halali vya chama. Kwa maana ya kwamba kamati za chama zile ambazo ziko kikatiba zikae. Ni mambo ambayo yanahitaji mjadala na kujadiliana. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba Aida siwezi kumzungumzia sana kwa sababu sijui kamati kuu yao imeamua nini.
Msimamo wenu kufikia sasa uko vipi?
Kwa msimamo wetu bado uko pale pale kwamba maandamano yaliyoitishwa na viongozi hayana kikomo, lakini pia vikao vya kikatiba vya chama vitakuwa vinatoa maelekezo kila pale inapobidi wanapokuwa wamekutanika. Wote tuna jukumu la kudai demokrasia. Wanaodai demokrasia Tanzania ni wananchi na wala sio wanasiasa peke yao, kwa sababu waliohujumiwa kipindi hiki cha uchaguzi huu mkuu kwa kupitia madiwani, wabunge na rais, wamehujumiwa wananchi. Wananchi ndio wameporwa haki yao ya kuchagua.
Ni naibu katibu wa habari na uenezi wa chama cha ACT Wazalendo Janet Rithe, kama nilivyozungumza naye hapo awali.
Saumu, tukibaki kuangazia hilo la kamata kamata, taarifa za awali zilikuwa ni kwamba hata kiongozi wa chama hicho cha ACT Wazalendo alikuwa amekamatwa na polisi lakini pia si huyo tu, tulisikia pia kulikuwa na taarifa pia za mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe na wajumbe wa kamati kuu Godbless Lema na meya wa Ubungo ambao pia walikuwa mikononi mwa polisi.
Ndio.
Kwa ujumla hadi sasa wote tayari wameachiwa, na tumepata hizo taarifa ambazo ni muda mfupi tu umepita tuliposikia kwamba Zitto naye ameachiwa huru, na tutaendelea kuzifuatilia taarifa hizi. Basi tukisalia huko nchini Tanzania, mara baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu na tume ya uchaguzi kutangaza CCM kuwa mshindi katika uchaguzi huo, chama hicho kikongwe sasa kimefungua milango ya watu wanaowania kuongoza muhimili wa bunge, huku waliokuwa viongozi wa bunge la 11 wakijitokeza kuwania nafasi katika muhimili huo. Mwandishi wetu Deo Kaji Makomba na ripoti hii.
Nafasi zinazowaniwa katika muhimili huo mkuu wa maamuzi ya kupitisha bajeti za serikali na kutunga sheria ni nafasi ya spika na naibu spika wa bunge hilo. Waliojitokeza katika zoezi la uchukuaji wa fomu hizo lililoanza jana na kuhitimishwa hii leo ni aliyekuwa spika wa bunge lililomaliza muda wake Job Justin Ndugai pamoja na naibu spika wa zamani Daktari Tulia Ackson. Mapema leo asubuhi mnamo majira ya saa 3, spika aliyemaliza muda wake Job Ndugai aliwasili katika ofisi za chama cha CCM mjini Dodoma kuchukua fomu za kuwania kutetea nafasi yake ya uspika, na baadaye aliyekuwa naibu wake Daktari Tulia Ackson naye aliwasili kuchukua fomu kwa ajili ya kujitosa katika kinyang'anyiro cha kuwania tena nafasi ya naibu spika. Mara baada ya zoezi hilo la uchukuaji fomu kuwania nafasi katika muhimili huo mkubwa, nilipata wasaa wa kuzungumza na Daktari Tulia Ackson na kumuuliza ni kwa nini ameamua kuchukua fomu ya kuwania unaibu spika na sio kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya spika.
Mwanzoni wakati nikieleza hapa, nimeeleza hizi nafasi ni za utumishi.
Kwa hivyo mtu anapokuja kuchukua fomu anakuwa amepima zile kazi ambazo ziko mbele yake, na mimi naomba hii nafasi ya utumishi kwa nafasi hii, kwa sababu kama nilivyosema, sasa nitakuwa na kazi mbili, sio tu naibu spika, lakini pia nitakuwa na kazi ya kuwawakilisha wananchi wangu wa jimbo la Mbeya mjini. Kwa muktadha huo, nimeona nafasi ya naibu spika itanipa fursa nzuri zaidi ya kuwawakilisha wale wananchi, lakini pia wakati huo huo nikimsaidia huyo ambaye atachaguliwa kuwa spika kufanya kazi ya kunisimamia bunge.
Hata hivyo, hatua ya Spika Ndugai kuchukua fomu kwa ajili ya kutetea nafasi yake, halikadhalika Tulia Ackson kuchukua fomu ya kuwania unaibu spika imepokelewa kwa hisia tofauti na wadadisi wa masuala ya kisiasa nchini Tanzania, huku akisema bunge lijalo litakosa msisimko wakati wa mijadala mbalimbali itakapokuwa ikiendelea. Deus Bugaywa ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Tanzania, anasema
Kwanza, ninaamini uchaguzi huu wa spika na naibu spika hautakuwa na mivutano. Ninaona chama kimejifunza, hakitaki tena kushindanisha makada wake mahili katika uchaguzi hizi ambazo baadaye zinakuja zinawaletea mgawanyiko kama chama, na chama kinakuwa kiko kwenye wakati mgumu.
hatua ya chama cha CCM kufungua milango kwa ajili ya wanachama wake kuchukua fomu kuwania nafasi ya spika na naibu spika inafuatia kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa hivi karibuni ambapo CCM iliibuka na ushindi mkubwa huku vyama vya upinzani vikipoteza karibu viti vyao vyote. Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
DW tunavuma kwa kishindo.